Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Endelea mpaka 20.
Naye amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ni kwamba awe mtangulizi katika yote, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Na kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika.
Na mpaka 20 nimesema.
The Bible says, Colossians chapter 1 verse 16, "For by him all things were created that are in heaven and that are on earth, visible and invisible, whether thrones or dominions or principalities or powers. All things were created through him and for him, and he is before all things, and in him all things consist. And he is the head of the body, the church, who is the beginning and firstborn from the dead, that in all things he may have the preeminence. For it is pleased the Father that in him all fullness should dwell, and by him to reconcile all things to himself by him, whether things on earth or things in heaven, having made peace through the blood of his cross."
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hallelujah. For by him all things were created. Hallelujah.
Katika yeye vitu vyote viliumbwa,
That are in heaven and on earth,
na viko mbinguni lakini pia na duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana,
visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principles,
katika enzi au sultani au enzi na mamlaka,
powers, all things were created by him
vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
and for him. And he is before all things, and by him all things consist.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead,
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
that in all things he might have a preeminence.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
For it pleased the Father that in him should all fullness dwell.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae,
And having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself.
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote, na nafsi yake ikiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
And I say, whether they be things in earth or things in heaven.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
We are the body of Christ.
Kwa hiyo sisi ni mwili wa Kristo.
Church is the body of Christ.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
And in Christ everything were created.
Na katika Kristo mambo yote yaliumbwa.
Everything were created.
Mambo yote yaliumbwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the living God.
Ndani ya Yesu kuna kila kitu.
In Christ there is everything.
Sisi kama mwili wa Kristo
We as the body of Christ,
tumeumbiwa kila kitu ndani yetu sisi,
we were created in all of things in us.
na ndani yetu utimilifu wote unakaa.
And in us
Kristo.
And we are the body of Christ.
Na ndani yake Kristo vitu vyote vimeumbiwa,
And in him, Christ, all things were created.
vya mbinguni na vya ardhi na vya nchi.
On heaven and on earth.
Vitu vyote vimeumbiwa ndani yetu.
All things were created in us.
Oh, vitu vyote vimeumbiwa ndani yetu.
So all things were created in us.
Mamlaka imeumbiwa ndani yetu.
The power, the authority was created in us.
Uweza na mamlaka ziko ndani yetu,
The power and the ability are in us.
kwa sababu sisi tuko ndani ya Yesu
Because we are in Christ.
na vitu vyote viko ndani yetu,
And all things are in us.
na vitu vyote vinaishi ndani yetu,
And all things are living in us.
vya mbinguni na vya nchi.
All things are of heaven and on earth.
Mamlaka na uweza.
The principality and the power.
The power is given unto us.
Nguvu tumepewa
The dominion is given unto us.
na mamlaka tumepewa.
We are given that power in us
Tumepewa hiyo nguvu hapa duniani
because we are living in Christ.
kwa sababu tunaishi ndani ya Kristo.
We live in Christ.
Tunaishi ndani ya Kristo.
Na Kristo yuko ndani yetu.
And Christ is in us.
Kwa hiyo kama tunaishi ndani yake
So therefore, if we are living in him,
na vitu vyote vimewekwa ndani yetu,
and all things are put in us,
vinasubiriwa kudhihirika,
they are waiting to be revealed.
kwa sababu viko ndani yetu tayari.
Because are in us already.
Yohana sura ya 15
John chapter 15,
mstari ule wa 7, Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu na yakae ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka mtatendewa.
verse 7. Jesus said, when you dwell in me, and my words are in you, ask whatever you want shall be.
Ndani yake Yesu kuna mamlaka, kuna ufalme, kuna serikali, kuna nguvu, kuna uweza, kuna baraka, kuna kila kitu.
In Christ, there is a power, there is a kingdom, there is the government, there is a power, there is the authority, there is a blessing, there is everything.
Haleluya.